Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufika Tabora salama, maana safari ilikuwa ndefu kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuko vizuri. Kiukweli tuna nia kupata matokeo katika mchezo huu na tunamshukuru Mungu maana tuna michezo miwili tumeweza kushinda dhidi ya Namungo, dhidi ya Kagera. Kwa hiyo na mchezo huu dhidi ya Ken Gold sisi tunawaheshimu. Kwa hiyo tunataka tuchukue pointi tatu muhimu kwetu kupata pointi hizi. Ya mechi ya Simba tuliweza kupoteza, mwalimu akasema mechi ile ishaisha tuisahau, tufocus na game ambayo ilikuwa mbele yetu. Kwa hiyo katika uongozi wetu na walimu wetu tukishacheza mechi moja then huwa hatuangalii mechi ile iliyotokea, kwa hiyo tunaangalia mechi inayofuata mbele. Kwa hiyo yani matokeo ya Simba yalivyopita na si tayari tuwashasahau, tukawa na focus dhidi ya Namungo, dhidi ya Kagera.
Jana wakati mnatoka Kagera jana mlipita Nzega mkapokelewa na mkuu wa wilaya ya Nzega na baadhi ya wananchi ambao walikuwepo maeneo yale. Kile kitu kwenu ninyi mmekipokeaje na mnahisi mna kitu gani kwa kufanyia watu wa Tabora?
Ya kiukweli namshukuru mkuu wa wilaya wa Nzega kwa kutupokea vizuri kiasi kwamba mashabiki wana ari na timu yao kiasi kwamba yani wanafanya wachezaji tunakuwa tuna morali kubwa kiasi kwamba tumefika Nzega, washabiki wengi wameweza kutupokea, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunampongeza kwa hicho mkuu wa mkoa kwa support yao katika timu hii. Kwa hiyo tunaomba wazidi kutusupport na imani tutafanya vizuri zaidi.
Wachezaji mnazungumza nini? Zamani ilikuwa inaonekana kwamba top 4 ilikuwa ngumu sana kuifikia, lakini sasa hivi mmebakisha alama chache sana kuifikia. Kama wachezaji mnazungumza nini hasa kupeana hamasa?
Kiukweli mwalimu anataka mwenyewe, kila mchezaji anataka kutengeneza nani, kuweka historia yake. Kwa hiyo mwalimu naye anatusupport, anasema lazima tufanye kilicho bora. Kwa hiyo kiukweli sisi tunataka tufike nafasi ya nne, nafasi nne za juu. Kiukweli tunahitaji tu maintain tuweze kupata nafasi yoyote.